Asante sana. Karibu mpenzi mtazamaji, ikiwa ndio mwanzo unajiunga nasi, basi kipindi kilichoko hewani ni Dau la Elimu na hodha wako akiwa ni Frank Otieno, nikiwa na wageni wangu hapa studio ni Wala bin Wala, Ochieng Mado na Jonathan Wesaya. Tunaongea mambo mazito kuhusu lugha ya Kiswahili na ningependa kwamba kukueleza kwamba tayari laini zetu za simu zimesharudi katika hali ya kawaida. Kwa hivyo basi una uhuru wa kupiga simu ili utoe mchango wako mtazamaji. Maanake lugha ya Kiswahili ni lugha yako na mimi, na tungependa basi tutoe heshima zinazostahili kwa lugha hii. Wala bin Wala, ulikuwa unasema kwamba kule nchini Tanzania kuna baadhi ya msamiati ambao tukitumia huku kule lazima pia tujue kwamba wana msamiati fulani.
Ndio.
Labda tuelezee labda baadhi ya maneno ambayo Wakenya wakienda kule wanakanganyika.
Hivi tunapoongea, bahati nzuri, kamusi tunazotumia katika nchi zote za Afrika Mashariki na ukanda wa Maziwa Makuu, kamusi zote ni za nchi zote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mtu akitaka kujiboresha zaidi achukue kabisa kamusi yeyote pale, na atakuta kwamba maneno yameandikwa na hata asili ya mahali ambapo maneno yanatumika.
Naam.
Kwa hivyo ukipata neno kwa mfano peni moja, ama ukipata neno nipe dala. Unajua neno daladala asili yake ni kwamba ilikuwa ni dola moja, dola moja.
Aha.
Kule Dar es Salaam yeyote alikuwa akienda kila sehemu, Kariakoo, akienda Manzese, akienda Ubungo, anaenda Temeke, walikuwa wanalipa dola, na dola wakati huo ilikuwa sawa na shilingi 5 za Tanzania. Na sisi huku kwetu pia yeyote alikuwa anaenda kokote alikuwa anatumia shilingi 3. Tatu, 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 shilingi tatu, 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 ikawa
Oh, kama tatu.
Tukapata
matatu.
Ona
Sasa
matatu ndio.
sasa.
lazima tujue asili ya maneno kama hayo.
Dala dala.
Sasa kwa hivyo hata ukiangalia kwenye kamusi za siku hizi utaona kwamba matatu wanakuandikia Kenya kwenye mabano kwamba neno linatumika Kenya.
Naam.
Daladala wanakuandikia ni TZ, asili yake ni Tanzania. Sasa ndio kama akina bibi hivyo hivyo. Maneno mengine huko Kenya tunasema nimejifunga leso.
Ndio.
Hawa Tanzania wanasema nimejifunga kitenge ama nimejifunga kanga.
Kanga ndio.
Wasemi sana leso. Leso wanajua ni kitambaa kidogo cha kujifuta jasho.
Naam.
Ndio huitwa leso. Baadhi ya maneno kama hayo. Kule mtu anapofika mkahawani, alafu hawatumii sana ugali. Anasema nipe sembe.
Nipe sembe.
Au sima. Sasa sisi sembe au sima.
Sembe inakaa nzuri kweli, sembe.
Sasa huku tunatumia zaidi ugali.
Ugali ndio.
Ugali.
Ndio baadhi ya maneno ambayo yanatumika sana. Basi sisi huku tunatumia tuktuk. Tanzania hakuna tuktuk, wanatumia bajaji.
Bajaji.
Bajaji. Wanasema bajaji. Alafu boda boda hapo tumeshikana pamoja.
Aha.
Ukifika Dar es Salaam unataka kusafiri kwenda wapi?
Kwa boda boda.
Ni chukua boda boda. Kila mtu anajua hivyo. Haya. Alafu tuktuk wao wanaita bajaji. Huku sisi tunaita tuktuk.
Tuk.
Hayo ni baadhi ya maneno ambayo siku moja mtu akibahatika akivuka upande ule mwingine asishtuke sana, ajue tu kwamba ni mambo ya kawaida.
Yupo bwana mmoja tulisafiri naye hadi jijini Mwanza, Tanzania siku moja. Alafu tulipoingia katika ile hoteli ambamo tulikuwa tunahitaji kupata uhifadhi. Jamaa akauliza kwamba nyumba bei gani hapa? Sasa akauliza bwana, utaniwa nyumba gani?
Huwezi ukanunua nyumba yote ile.
Iko nyumba. Sasa unajua Mtanzania anashangaa kwamba akauliza kwamba nyinyi ni wa Kenya?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hapa omba chumba kama unapewa chumba.
Omba chumba au malazi.
Au sio nyumba, tuko na nyumba.
Na malazi chumba.
Tuna nyumba ndio hii, tuna nyumba ndio, lakini sasa tutakupa nyumba nzima, tutakupa chumba tu. Kwa hivyo ndugu, bado unakubali kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo kwa kweli tuna haya boronga tu wa Kenya tunapozungumza Kiswahili, tunapokuwa wenzetu wa Tanzania wanashangaa kwamba mbona hawa jamaa hawana unyenyekevu katika kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Anafika mahali anasema nataka. Kwa mfano juzi ulinichekesha uliposema kwamba hapa Kenya tunapokuwa hotelini sote tunakubali kwamba uitwe ng'ombe, uitwe mbuzi.
Wana
Nani ng'ombe?
No.
ndio.
Nani mbuzi?
Maajabu siwezi kubali.
Sajili ni lugha ya hotelini, lugha ya mkahawani, ili kufanya mawasiliano kuwa rahisi.
Ndio.
Ikiwa rais ndio.
Tumefika hivi pamoja na une wetu sisi tulivyo wane, basi ndugu Frank ameamua kwamba ningependa kwamba ale Nyama ya marehemu kuku, na mimi nimeamua kwamba marehemu mbuzi, wewe umeamua kwamba ni marehemu ng'ombe, alafu ndugu yangu pale ameamua kwamba anataka kula mayai.
Ndio. Eh, ndio.
Sasa kwa yule mhudumu ni rahisi sana kuku, ng'ombe,
Ng'ombe.
Ndio kubainisha, ndio.
mbuzi, na akifika kwa yule mpishi namwambia kabisa ng'ombe moja, mbuzi moja na kuku moja pamoja na mayai.
Na wanaelewa.
Sasa akija
Akija
Ndio.
pengine amechanganya kidogo, sasa anauliza tena, nani ng'ombe?
Mm, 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 mm.
Nasema mimi ng'ombe. Wewe mbuzi, huyu mayai.
Ndio. Eh,
Yanakubalika. Hii ni lugha ya matumizi yake.
Manake nakumbuka kwamba katika hisi jamii
ndio.
Hii si mjamii ndio.
tunaruhusiwa kwamba tukubali lugha katika mazingira yake.
Mm,
Manake mahakamani kuna lugha yake, matatu kuna lugha yake na kadhalika.
ndio.
Mchango wako kuhusu swala hili? Mkanganyiko wa msamiati.
Anavyosema mwalimu Wala, muktadha wa ni muhimu
Na.
Naam.
wakati unapotoa mazungumzo yako. Na nakumbuka mwaka mmoja niliondoka hapa nikaabiri basi kuelekea Arusha.
Naam.
Kafika kule majira ya jioni, kabidi tutoke pale nje tuangalie kama tutaweza pata chakula cha jioni. Sasa hoteli tuliokuwa tumekwenda kupata malazi yetu ikawa gharama ilikuwa juu kidogo, ikawa tukate kona pale vijijini tuone vipi
Ndiyo.
Mm.
tutapata chakula cha jioni.
Nafuu.
Sasa yule mhudumu mmoja akatuambia, mkitoka hapo nje barabarani muulizeni mama lishe.
Mm,
Hapo nikawa mimi nimechanganyikiwa. Sasa mama lishe tena nimuulize mama huyu nimfanyie nini?
mm.
Huyu ni mama nitilie.
Lakini kwa mama ntilie. Kwa sababu
Asante sana.
Ndio.
Kabla tujaendelea basi kuna simu George Opio kutoka Kahawa West. Hujambo George?
Sijambo ndugu Frank.
Karibu sana kwenye kipindi bwana.
Asante sana.
Karibu sana. Mchango wako vipi?
Sasa ndugu Frank, mi nimefurahi sana na nimesikia wataalam vile wanavyoendelea kutukosoa, lakini nimeelimika sana sana sana, ijapokuwa pia mimi niko na shida sana ya kuzungumza hii lugha nzuri ya Kiswahili.
Naam. Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini licha ya katiba kusema wazi kwamba lugha ya Kiswahili ni rasmi, lakini ningependekeza kuona hata kwenye bunge siku mbili tatu, wabunge wetu wajaribu angalau wajadiliane bungeni kwa kutumia Kiswahili.
Ndio. Naam. Ndio.
Nafikiri Frank, itakuwa ni mfano nzuri sana kwa sisi raia, na pengine hata wanafunzi wakiwaangalia wanavyoongea pale Kiswahili watawaiga na watasema kwamba Kiswahili ni lugha ya maana.
Ndio.
Licha ya kusoma, utapata ukiwa pale bungeni unaweza kuna sheria wabunge kujadiliana na Kiswahili. Jambo la pili pia ningeomba wataalamu wote kwa sasa ninaamini wanaongozwa na Bwana Awala
Ndio. Naam.
wawe kitu kimoja.
Wawe kitu kimoja.
Wawe kitu kimoja na wa vituo vyetu vya tuseme vyombo vya habari wape nafasi kubwa sana ya kujadiliana na sisi. Kwa mfano kama leo nimejifunza sana, ili raia tuchukue Kiswahili kama lugha muhimu na lugha nzuri ya mawasiliano. Kwa mfano nitakupa balozi wa, na kama sijakosea ni Uingereza, balozi wa Ujerumani alinishangaza siku moja akihojiwa na mwanahabari mmoja, aliongea Kiswahili nikashtuka.
Ehe. Ehe. Kweli, kweli.
Na hiyo ilikuwa ni changamoto kwa ule mwanahabari, kwa sababu yeye mwenyewe anamuuliza maswali kwa Kiingereza, lakini yule balozi anamjibu kwa Kiswahili, mpaka mwishowe yule mwanahabari akachanganyikiwa kabisa.
Ndio.
Sasa nikajua kwamba Kiswahili imekita mizizi mpaka Ulaya na dunia nzima. Sasa Bwana Wala, nimeamua mwezi kuanzia mwezi wa Julai ama nitahakikisha kwamba nimejisajili wasta, angalau niboreshe lugha yangu.
Aha.
Hata mimi niko na shida ya misamiati, ngeli, nazichanganya sana, na itabidi nikuje angalau niongeze na nianze kuongea lugha sanifu ya Kiswahili. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana ndugu George kutoka sehemu za Kahawa West. Umepewa pongezi kwamba kituo cha Wasta Kinawapa fursa ya kuboresha lugha. Vile vile tuko naye Bwana Patrick Onyango kutoka Gikomba. Hujambo Onyango?
Hujambo.
Sema si jambo bwana. Kiswahili kinakuchenga mzee, vipi?
Mimi niko, lakini sasa kimekuwa shida kidogo.
Ndio. Endelea ndugu yangu, nakupata vizuri. Naam.
Sasa mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kutuelimisha na kutufundisha mambo mengi ya Kiswahili.
Naam. Ndio.
Na sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza mwalimu wale hivi, unapoongea ama sasa tuseme ni mimi nataka yani ni kusema kwa mfano kuandika ama sasa tuseme una ripoti Unasema mimi na unasema nanikanganya kidogo.
Endelea tu. Chukua muda wako.
Okay, nitasema ni kuongea kwa Kiswahili ama ni kuongea katika Kiswahili ama ni kuongea kwenye Kiswahili?
Ama kuongea na Kiswahili.
Ama kuongea na Kiswahili.
Swali langu liko hivi
Ndio.
Kuongea ni kuongea kwa Kiswahili. Yaani nimetaka matumizi hii ya kwa sana sana, sababu nimesikia mkisema mwalimu wa Kiswahili anapoingia darasani anasema leo tutajifunza mambo ya Kiswahili mbalimbali, lakini ni kuongea kwa Kiswahili ama kusema kuongea katika lugha ya Kiswahili?
Swali lako tumelielewa vizuri kabisa ndugu Patrick, tunashukuru sana. Kuna simu nyingine? Hapana. Naam, ndugu Wala. Kwanza kuna pongezi kwako kwamba kituo cha Wasta kinawasaidia sana Wakenya ambao wangependa kuboresha makali yao katika kuzungumza lugha ya Kiswahili. Hebu tuambie kituo hicho huwa unapokea wageni wa aina gani?
Kwa hakika Wasta, kituo cha Kiswahili kilichoanza mwaka 2010 mpaka kufikia leo, nia na madhumuni ni kuweka mahali ambapo panaweza kuonyesha kwamba Kiswahili ni chetu na tunashughulikia Kiswahili.
Ndio.
Ni mahali ambapo yeyote aliye na utata wa Kiswahili na angependa kupata ushauri au mafunzo kidogo au maelekezo, si shule wala si chuo, lakini siku zote binadamu yeyote anapokuwa na tatizo, wazo la kwanza ni kwamba ni mahali gani ambapo tatizo langu linaweza kutatuliwa.
Ndio.
Ndio.
Hata mtoto mdogo akiwa na tatizo nyumbani anaweza kafikiria baba atanisaidia kutatua, au mama, au rafiki yangu, au jirani, au ndugu yangu.
Ndio.
Yaani kimbilio, mahali ambapo hisia za mtu zinampeleka kwamba labda nikienda mahali fulani huenda nikanyoshewa mambo.
Ndio.
Ndio yalikuwa madhumuni, na hatimaye kituo chenyewe kikawa sasa ni kikubwa zaidi kuliko tulivyotarajia, jinsi anavyosema Ibrahim Hussein katika kitabu cha Kinjeketile kwamba binadamu huzaa neno, alafu neno likawa kubwa
Ndio.
Kweli?
kubwa kumshinda binadamu mwenyewe. Sasa ni siku hizi najikuta kwamba walimu na wanafunzi huwa wanafanya miadi, wanaleta wanafunzi wao pale, tukaongea labda kutwa nzima, tukaelekezana. Alafu mashirika mbalimbali yanayotumia Kiswahili katika vyuo kadha wa kadha pia huja pale. Watu binafsi pia huwa wanakuja katika kuelekezwa. Waandishi wa habari wamewahi kuja sana. Kuna wakati mmoja jopo la waandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, na walitembelewa pia na wageni wengine kutoka ng'ambo. Kwa hivyo walikuja pamoja na wazungu wengine, wakakaa pale kwa muda wa kutwa nzima. Na ili kufanya kituo chenyewe kiweze kuonyesha thamani ya Kiswahili, tumekifanya kuwa ni kituo cha kutuza watu wanaoshughulikia Kiswahili zaidi. Kila mwaka wale walio katika mstari wa mbele sana kupigania Kiswahili bora, si bora Kiswahili, wanakuja, tunakutana, tunatuzana kutoka katika pande zote za dunia. Nakumbuka hata wakati ambao Profesa Ken Walibora alipokuwa ng'ambo, alikuwa akisafiri kabisa kutoka huku anakuja mpaka huku. Profesa Said Ahmed Mohamed pia aliwahi kusafiri kutoka Ujerumani. Mwaka huu tunatarajia pia kualika kwa mfano mzee wetu Profesa Abdulatif Abdalla, amewahi kuja hata Profesa Rocha Chimera.
Sasa mwaka jana tulikuwa hata na msanii Mrisho Mpoto
Naam.
Ndio.
kutoka Tanzania na mtangazaji mkongwe sana Charles Hillary.
Naam.
Tulikuwa pamoja nao, walikuja pale na hapa nchini siku zote tunawatangazia watu kwamba wewe usingojee mpaka tuende tukushike mkono, njoo.
BBC. Ndio.
Huwa tunatangaza kwenye mitandao na vyombo vya habari, njooni tukutane, alafu tuanze tupongezane, japo kwa kuambiana kwamba ninyi mnaopenda Kiswahili, shukrani, asanteni sana.
Naam, shikilia kidogo. Duncan kutoka Umoja. Hujambo Duncan? Halo. Halo Duncan.
Hello. Yes.
Nakupata vizuri. Mchango wako upi kuhusu mada hii ya leo?
Nashukuru sana kwa kupata fursa ya kuongea nanyi.
Naam.
Mi naitwa Duncan Tito kutoka kikundi kiitwacho Jubilee Traveling Theatre.
Ndio. Ndio.
Ya sisi ni waigizaji wa vitabu, na kupata fursa kama hii ni kwangi rahisi vile
Aha. Mm. Ni adimu na adhimu.
kabisa. Ni kweli.
Ndio bwana.
Ndio.
Kwa hivyo una mchango upi wewe mwenyewe unavyoangalia, unavyotazama kwamba Kiswahili kiko vipi hapa katika Jamhuri ya Kenya?
Kwanza wacha nikwambie Kiswahili ndio kitu imepata mpigo zaidi kuanzia kwa serikali kuteremka chini.
Ndio. Mhm.
Ya, kitu ya kwanza ni kwamba hata ukiangalia vitabu zenye tunaigiza kwa mashule, angalia za Kiswahili ni ngapi?
Mm. Mhm. Naomba nikukosoe, sio mashule. Shule ni shule tu, shule moja, shule mbili, shule tatu, shule hizi.
Samahani.
Naam, endelea.
Kwa shule zenye tunaigiza hizo vitabu ni ngapi kwa shule?
Ndio. Mhm. Aha.
Unapata za Kiingereza ni karibu 7, za Kiswahili ni 3.
Aha. Mm. Aha.
Sasa unapata hapo ndipo serikali kwanza ndio inaanza kufinya lugha yetu ya Kiswahili.
Mhm.
Ya pili, halo?
Naam, nakupata, endelea.
Ya pili ni walimu ambao hawajahitimu kabisa kufunza Kiswahili shuleni.
Mm. Mhm.
Ndio hapo tunapata walimu kama wale mwalimu Majisifu kwa kitabu cha Kidagaa Kimemwozea, ambao wanajipiga kifua kusema kwamba wamehitimu, na wenyewe kukiporomosha Kiswahili ndio shida tashwishi inaanzia.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Unaona, tumeenda kwa shule tofauti tofauti hapa nchini na unapata ni vigumu sana mwanafunzi wa kidato cha 4 kuongea bila kusitasita katika kupitia kwa lugha Kiswahili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ataona ni heri aongee kupitia kwa lugha ya Kimombo kuliko Kiswahili.
Ndio.
Ndio hapo ningesema sana tukipata kongamano kama 2-3 kwa kila kaunti ambapo wanasaidia utunzi wa Kiswahili itasaidia sana.
Mhm. Ndio.
Ndio hiyo ndio ningeomba.
Asante sana ndugu Duncan kutoka Umoja. Vile vile tuko naye John kutoka hapa Nairobi. John, unanipata?
Yes, nakupata.
Unaitwa John nani ndugu yangu?
Naitwa Job Orina.
Job Orina.
Yes.
Ngakibono.
Ya,
Asante sana. Hebu endelea bwana na mchango wako ndugu yangu.
sawa sawa, nilikuwa naomba.
Mhm.
Yes, nakupata.
Job, wewe zima televisheni alafu tuwasiliane moja kwa moja tafadhali.
Sawa sawa.
Ehe.
Kwa mchango wangu ambao ninatoa
Mhm.
ni kuhusu lugha yetu ya Kiswahili.
Mhm.
Ningependelea sana na kuonelea serikali yetu ikifuatilia na maneno na Kiswahili.
Mm.
Yes, kwa sababu ukiangalia hata bungeni mtu akijaribu kuongea Kiswahili anakanganya na anachanganya Kiingereza.
Mhm.
Sasa ndio nilikuwa naomba serikali yetu ya Kenya, hata bungeni wao wakitoa mafunzo kupitia lugha ya Kiswahili, ndio wale ambao wako mashinani wenye hawajaenda shule na kujua Kiingereza wawe wakisikia yale ambayo yanaongelewa bungeni.
Ndio. Mm. Mhm. Job, kuna hii dhana kwamba mtu akizungumza Kiswahili yeye si msomi, hajasoma.
Yes.
Waliosoma ni wale wanaozungumza Kiingereza. Unaonaje kuhusu mtazamo huo?
Ujue sisi wa Afrika ama sisi wa Kenya
Mm.
ambao tukijua mtu anaongea lugha ya Kiingereza Tunajua huyo ndiye ambaye aliyeenda shule.
Mm.
Lakini sasa na Kiswahili wanasahau ya kwamba Kiingereza na Kiswahili hizo ndio lugha ambazo zinastahili tujue sisi wa Kenya.
Ndio.
Yeah.
Asante sana ndugu Job Orina kutoka hapa Nairobi. Tumeshukuru sana kwa mdahalo huu ambapo umeshukuru kwamba kwa kweli Kenya inabidi ipige hatua kali zaidi kuhusu namna ambavyo tunatambua lugha hii. Bwana Ochieng Madowo, naona ni kama kuna kitu kinakukera hapo. Unasema nini?
Naam, kuna mtazamaji ambaye aliuliza kama twafaa kusema unazungumza na Kiswahili kwenye Kiswahili. Twasema unazungumza kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Tunazungumza kwa Kiswahili.
Ndio.
Na kuhusu mchango wa Ustadh Wallah bin Wallah, ni kwa sababu kila hatua iliyojaribiwa na serikali ilikwenda mvange kuhusu utaratibu wa makuzi ya Kiswahili nchini Kenya. Hatuna sera iliyopata mashiko. Sasa kukawa na upungufu mkubwa sana unaostahili kuzibwa. Kuna mwanya uliostahili kuzibwa, ndipo akapata mwananchi binafsi Ustadh Wallah bin Wallah kuanzisha taasisi itakayosaidia kuziba pengo lile. Hatuna baraza la Kiswahili, hatuna taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili, hatuna chochote. Sasa kila anayepiga simu anasema serikali iangalie, serikali iangalie. Na serikali haiangalii.
Haiangalii.
Serikali haitaangalia hadi tutakapokwenda na kubisha mlango tuseme hebu tuna mapendekezo haya, tunataka tufanye hivi. Na alivyosema Wallah bin Wallah, leo Kiswahili ni tajiri. Kuna wataalamu wengi sana katika nyanja mbalimbali. Na ulivyoniuliza swali, kuna swali nililoghafilika kujibu kwamba watu ambao wanaitwa Ochieng, Otieno na kadhalika. Leo ni sadfa kwamba kuna wanajopo watatu hapa ambao wote wamezaliwa Nyanza, eneo la Waluo. Sisi sote watatu hapa ni Waluo na ni kasumba tu.
Na yule pia ni shemeji yetu.
Ni shemeji wetu ndio. Ni kasumba tu, ni dhana potovu kwamba Waluo hawawezi kuzungumza Kiswahili.
Kwa
Mimi ni Mluo, ni mtaalamu wa Kiswahili. Ustadh ni Mluo, ni mtaalamu wa Kiswahili. Wewe ni gwiji wa Kiswahili. Na wapo wengi sana walimu, watangazaji, waandishi wa vitabu na waandishi wa habari, wapo wengi sana. Kwa hivyo hatufai kujidhalilisha na kudhani kwamba hatufai. Na hii kasumba ni kubwa sana. Mbona nyumba zote, majengo yote makubwa makubwa yanaitwa kwa majina ya Kiingereza?
ndio.
Jubilee House, Utalii House, hata tukitanguliza jina kwa Kiswahili tunaongeza na Kiingereza,
Oh. Oh.
House.
Ardhi House, Maji House, Bima House.
Bima
Unaona, ni kasumba.
Stima House.
Barabara zetu, barabara kubwa, kila barabara.
Oh.
Hata juzi kuna barabara limepewa jina la Fidel, Fidel Odinga Road, na barabara liko Mombasa. Hili road,
Wanapozungumza Kiswahili wenyewe wenyeji kabisa.
road. Sasa unaona watu hatujielewi, ni kwa sababu hatujatambua thamani ya Kiswahili wanavyotambua watu katika nchi nyingine.
Sasa road gani?
Waingereza wanatambua, Wafaransa wanatambua, Wajerumani wanatambua na nchi nyingine wanatambua. Wakati tutakapogundua kwamba tunaweza kutumia Kiswahili kama mali asili kuzalisha mali na pia kuunda nafasi za kazi, basi serikali itatumia na fursa hiyo, itachukua fursa hiyo kuanzisha taasisi zitakazoboresha Kiswahili. Na kumbuka kuna sera mbalimbali ambazo serikali ilijaribu kutunga hata katika miaka 70 ambazo hazikufua dafu. Ni kwa sababu hatujagundua kwamba je, tunaweza kutumia Kiswahili vipi ili kujipa mapato katika nchi maskini kama yetu. Tunahitaji pesa na Kiswahili ni rasilimali. Tukikuza vizuri, tutakuza vipawa, watu, tutatumia Kiswahili ili kupata pesa. Watu ambao wanajitambulisha, nchi ambazo zinajitambulisha wenyewe, wanatumia kwanza lugha kama kitambulisho. Nimewahi kuona mkutano wa kimataifa, rais wa Urusi hazungumzi Kiswahili. Ameketi hapa rais wa Urusi Vladimir Putin, huyu ni Angela Merkel kiongozi wa Ujerumani, huyu ni kiongozi wa Uingereza na huyu ni Mwarabu. Kila mmoja anazungumza lugha yake. Wetu kutoka Afrika kaskazini mpaka kusini Wanapokwenda ng'ambo wanazungumza Kiingereza, wana lugha zao asili, na Kiswahili kimekubalika kutumika katika mikutano ya kimataifa, hawatumii. Ni mwaka 2006 ndipo Rais wa Msumbiji Joaquim Chissano alikuja kuzungumza Kiswahili hapa Gigiri.
Naam.
Watu wakaona ni ajabu sana. Wanazungumza. Hata juzi tulikuwa na sherehe ya kitaifa, amezungumzia mambo yale mwandishi Ken Walibora. Kuna ajuza anayeketi pale siku ya sherehe, anasikiliza hotuba ya Mtemi na Sababora, anasoma kwa Kiingereza, na yeye anasema nini leo?